Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Choice Sports. Hapa ni kutokea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, uwanja wa Azam ambapo siku ya leo utachezwa hapa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Young Africans dhidi ya Vitalo katika mchezo wa mkondo wa pili kuhitimisha raundi ya awali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Vitalo O, na siku ya leo ni mchezo wa mkondo wa pili ambao utachezwa hapa muda mchache kutokea hivi sasa, na tayari kama unaweza kushuhudia mashabiki wa Young Africans wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuzishuhudia dakika 90 za mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika. Wakionekana hapo wafanyabiashara ambao pia ni sehemu ya watu ambao wamefika hapa katika uwanja huu wa Azam Complex kwa ajili ya kuendelea kufanya biashara za hapa na pale, hasa za uuzaji wa jezi. Hivi ndivyo hali ilivyo kutokea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, na watu wanaendelea kuingia, mashabiki wa Young Africans wanaendelea kuingia hapa. Wapo ambao wameketi nje wakisubiri muda usogee sogee ili waweze kwenda kushuhudia mchezo huu ambao endapo Young Africans atashinda basi moja kwa moja na kwenda kufuzu na kuingia hatua inayofuata, hatua ya raundi ya pili ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na kutokana na mtaji ambao Young Africans yuko nao magoli 4, basi inahitajika sare ama ushindi wa aina yoyote utamwezesha Young Africans kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini kwa Vitalo O wao wanahitaji ushindi wa goli 5 ili kuweza kumtoa Young Africans na kufuzu. Je, litatokea hilo? Litafanikiwa hilo? Hapa tusubiri kuona ni nini ambacho kitatokea hapa kutokea katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Na hivi ndivyo hali ilivyo, ikiwa imesalia masaa kadhaa na mchezo huu utapigwa saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, na hivi sasa ni takribani saa 9 alasiri. Na hivi ndivyo hali ilivyo. Mashabiki wa Young Africans wamejitokeza hapa, wengine tayari wameshaingia ndani kwa ajili ya kusubiri na kuona nini ambacho wachezaji wao, nini ambacho timu yao itakwenda kukifanya katika mchezo huu wa mkondo wa pili dhidi ya Vitalo. Nyota ambao wanatazamiwa ni wa kuchungwa kama alivyosema moja kati ya viongozi wa Vitalo hapa, namaanisha msemaji wao, ni kwamba Stephane Aziz Ki anaangaliwa kama ni moja kati ya wachezaji hatari wa klabu hii ya Young Africans. Tupo hapa na tunakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa Dar es Salaam.